Tuangazie tena siasa ambapo kinara wa ODM Raila Odinga amesema kuwa ana mipango kabambe ya kutafuta uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka wa 2022. Raila ambaye amefanya mikutano kadhaa na makundi ya watu na viongozi wa eneo hilo huku akinuia kupenya katika eneo la Mlima. Aidha, amezidi kukashifu mfumo wa uchumi unaopigiwa upatu na naibu rais William Ruto, kama anavyotuarifu Elphas Lagat.
Japo Raila Odinga hajataja wazi kuwa anawania kiti cha urais mwaka ujao, viongozi wanaomuunga mkono wamedhihirisha kuwa kuna dalili ya mvua. Katika mazishi ya David Ajwang Nyakwamba, babake seneta wa Homa Bay Moses Kajwang na mbunge wa Ruaraka TJ Kajwang, Raila amedokeza mipango ya kutafuta uungwaji mkono na eneo la Mlima Kenya. Hapo jana alikutana na gavana wa Meru Kiraitu Murungi na pia kufanya mkutano Limuru na viongozi wengine wa Mlima Kenya. Awali alikutana pia na vijana kutoka kaunti ya Murang'a.
You may sit down.
Leo Raila akisisitiza ana imani atapata uungwaji mkono Mlima Kenya.
Nyime kucha.
Nimeangalia huko mbele, nimeona mahali tutapitia.
Aseneno kama wadhi kadhogo. Aseneno. Aseneno. Jok moko nyicho koni ok wanyal idho got.
Wengine walisema tutapanda mlima, lakini nishaona mahali tutapandia.
Uwinja?
Viongozi wa eneo la Gusii na magharibi mwa nchi pia walipigia debe urais wa Raila mwaka wa 2022 kwenye hafla ya mazishi ya Peter Kimori, mfuasi wa ODM, mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Kwa hivyo baba wetu tunasema, unasikia vile wanasema ndio, wewe ndio umetosha. Sisi tunakupenda hapa Kisii na tutajua hivi karibuni wewe ndio utakuwa rais wetu.
And we are not going to leave you at your hour of need. Hatutakuacha. Najua kuna siasa itakuja, lakini hiyo siasa tuko na sisi tuko.
Nimeona yeye ni kiongozi shupavu ambaye akipata nafasi anaweza kusaidia nchi hii.
Kampeni sasa zinaanza kuchukua mkondo wa gumzo kuhusu sera za kiuchumi. Raila akisisitiza kuwa sera za kiuchumi chini ya ruwaza ya mwaka 2030 ni bora zaidi kuliko sera inayopendekezwa na naibu rais William Ruto almaarufu Bottom up.
Tuanze mambo ya kilimo, yale ambayo tunaweza kufanya kwa kilimo, na hivi vifaa ambazo zinatoka mazao, tunafanya kitu inaitwa kwa kimombo value addition processing industries in the rural areas, so that you can make the life in the rural areas a livable life.
Wadadisi wa siasa wakiwa na matarajio kwa ushindani mkali wa kisiasa utakuwa kati ya kinara huyo wa ODM na naibu rais William Ruto ambaye tayari ametangaza azma yake ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.